Said Adnani, Said Hussein Badawi, Sharif Khitami, Said Ali Badawi, Sharifuddini, Sheikh Ali Swabu, Sheikh Abdullah Kadara, Sharif Mansabu, Ustadh Muhammad Sharif Saidi, ndugu yake Said Ahmad Muhammad Sharif Saidi, Said Ahmad bin Sharif Saidi Albidh, mabwana wengi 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 mimi ambao dua zao nimezipata. Kuna Qur'ani na njia zake katika kusoma kiqur'ani, lakini wengi wanaimba badala ya kusoma.
Walahu shukru ala ma qad habana min mawahib min mawahib.
Ayua TV, ulimwengu kiganjani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi na mtazamaji wa Ayua TV, leo alhamdulillah tumetembelewa na waalimu zetu wakubwa katika fani, Al-Ustadh Mas'ud bin Sheikh Adam Ahmad Abdullah na Al-Ustadh Adam Sheikh. Karibuni sana.
Asante.
Naam, bila kupoteza muda ni kuombe Ustadh Mas'ud Adam, karibu, falyatafadhal mashkura katika studio yetu ya Ayua TV kwa mara ya kwanza kabisa, na nyinyi ndio mnaifungua hii studio inshallah. Karibuni sana.
Asante sana, nimefurahi sana kufika Ayua Studio na ndugu yangu Adam bin Sheikh. Na uzuri hapa ni amefikiri Sheikh Ibrahim jambo zuri sana, ama amefikiri jambo zuri la studio, kwa sababu hapa vipindi vitakwenda na watu watakuja kurekodi, na isitoshe hii ni TV ambayo inamtangaza Mtume. Kwa hiyo TV inayomtangaza Mtume, watu wa Mtume wengi hapa watakuja kwa kazi zetu hizi za dini. Na isitoshe hii ni imetiliwa baraka na Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Shadhili na mashekhe wote wa kimji. Na hii idea hii ya mambo haya mimi nilimpa mimi Ibrahim, nikamwambia kwa jina lako lazima tuwe tuna TV yetu inaitwa Ayua, tufungue Ayua TV ya kumtangaza. Na yeye kumbe na yeye alikuwa nayo idea kama hiyo. Basi tukafanya hivi, akafanya hivyo, na mpaka leo unaona Ayua TV tumefika hapa. Kwa hiyo tumefurahi na tumefika, na tutashirikiana naye, na naomba watu wengi wa Mtume tushirikiane na Ayua TV hii pamoja na viongozi wa hii TV na hii studio. Basi mashehe wengi mjitokeze katika kumuunga mkono na kumtangaza Mtume, na tushirikiane naye katika kumuinua, na haya ndo mambo ya kujitolea na kuyasimamia katika mambo yetu ya kidini. Mtu aliyependa jambo la kumtangaza Mtume sidhani kama ana upinzani tena.
Ustadhi, wewe ni mwalimu wa Qur'ani. Je, unawaambiaje watu wa Qur'ani kwa sasa hivi kwa kizazi hichi chetu inshallah?
Ninachowaambia wasomaji wa Qur'ani, wapenzi wa Qur'ani katika fani ya usomaji wa fani ya tajwid, cha kwanza kabisa wajifunze. Wajifunze kwa sababu huu usomaji wa Qur'ani wa tajwidi una namna zake. Vipi? Kuna Qur'ani na njia zake katika kusoma kiqur'ani, lakini wengi wanaimba badala ya kusoma. Njia nyingi zinatumika kwa kuimba.
Unaweza ukatutafutia ukatufanyia tofauti kati ya kuimba na kusoma?
Naam, naweza kukufanyia tofauti.
Mathalan,
kwa mfano, Lau anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Huku ni kuimba. Huku Na nafikiri mmesikia hizi krosi zake.
ni kuimba.
Lau anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Huu ni usomaji wa Qur'ani.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Umeelewa? Haya, mfano miwili.
Mpenzi wa Aywa TV, huyo alikuwa ni Ustadh Masudi Adam, ametuonyesha kitu ambacho kati ya utofauti kati ya kusoma na kati ya kuimba.
Swali la pili, kusoma kwa kuimba
Kusoma kwa kuimba ni na kusoma kwa Qur'ani.
na kusoma kiqur'ani ni vitu tofauti.
Sasa tunaye Ustadh Adam Sheikh. Salamu alaykum Ustadh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah bwana, mzima.
Karibu kabisa katika kipindi hiki.
Nashukuru bwana.
Naam, wewe ni mwalimu wa Qur'ani, kuna utofauti gani kati ya, mimi nakuuliza katika kuimba sasa. Kuna watu wengine wakighani kasida wanaona kama wanasoma na wakisoma ndo wanaghani. Je, kuna tofauti gani katika kuimba huko? Ili mtu aimbe vizuri afanye kitu gani?
Ya, uzuri muuliza swali Ustaz Masudi, yeye Mwenyezi Mungu amemjalia katika fani hii mwalimu wetu vitu vyote hivyo anavyo viwili, na akishatoa maelezo kati ya kuimba na kusoma, yani kusoma Qur'ani kwa njia ya kuimba na kusoma Qur'ani kwa njia ya Qur'ani. Mambo yote Ustaz Masudi hayo ameyazungumza kwa ufasaha zaidi. Sasa mimi nikirudia nitakuwa nakosea, kwa sababu yeye ametuzidi sisi kaka yetu siku nyingi mambo mengi. Kwa hiyo nafikiri swali hilo amelijibu kwa ufasaha kabisa, na bahati nzuri ametoa mpaka mfano kuonyesha ubingwa wake. Kasoma kwa njia zote mbili. Na mimi niseme tu kitu kimoja, wasomaji wengi tujifunze kupitia kwake. Wapo walimu wengi, lakini na Ustaz Masudi naye kwa sababu yuko hapa na anaonekana, basi kupitia kipindi hiki basi tujifunze naye kutoka kwake, anavyosoma na anavyoimba. Uzuri vitu vyote viwili anavyo, Mungu kampa kwa ufasaha mkubwa kabisa. Nafikiri itakuwa imejitosheleza swali lako.
Nikirudi kwa Ustadh Masud bin Adam, yeye ana baraka za mabwana wakubwa kabisa kuliko wasomaji wengine. Nini siri yake?
Kabla sijibu hilo, kwanza nimsaidie kidogo kwa aliyoeleza kusherehesha zaidi, sio nimsaidie Sheikh Adam Sheikh ambaye rafiki yangu mkubwa sana, ambao wengi ile walijui ni rafiki yangu sana sana. Ni ndugu yangu alafu rafiki yangu. Unajua kuna tofauti ambazo watu wengi hawazijui katika fani ya uimbaji huu na usomaji. Kusoma Qur'ani kwa njia ya tajwid, kusoma Qur'ani kwa njia ya tartil, kusoma Qur'ani kwa njia ya tadwir, kusoma Qur'ani kwa njia ya tahdhir, ni vitu vyote havifanani, ni vitu tofauti. Na kuimba ni vitu tofauti. Unaweza kuwa msomaji, tuje katika fani ya usomaji wa tajwid, ukawa ni msomaji wa tajwid. Sasa katika usomaji huu kuna tadwir, kuna tahdhir, kuna tartil, kuna na tajwid, na zote hizi njia za usomaji wa Qur'ani. Lakini na kuna uimbaji, na kusudia hizi madhi, taushihi hizi.
Za Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ujue usomaji na uimbaji ni vitu tofauti, havifanani. Japokuwa utaona mle ndani mna zile makamati zipo, bayati, sio hijazi, lakini njia ya usomaji wa Qur'ani ni nyingine na njia ya uimbaji. Usomaji wa Qur'ani una mathematics,
Mathematics.
bayati na njia zake na mathematics zake, 1 jumlisha 1, 3 toa 4, 4 jumlisha, which wasomaji wengi na wapiga chenga. Na unaweza kuwa na sauti nzuri lakini usijue kusoma tajwidi.
Allah. Allah.
Sauti haikufanyi ujue kusoma tajwidi.
Hebu rudia tena hapo Ustadh.
Unaweza kuwa na sauti mzuri sana, unaweza kuwa na sauti mzuri sana, lakini kuwa na sauti mzuri kama hapa tuko studio sasa hivi tunaelezea, kuwa na sauti nzuri haikufanyi wewe kujua kusoma tajwidi.
Allah.
Unaweza kuwa na sauti nzuri na tajwidi usijue, na unaweza kuwa na sauti mzuri na kuimba usijue. Kuwa na sauti sio sababu ya kukufanya ujue kufanya kitu fulani katika fani ile.
Allah.
Unaweza kuwa na sauti nzuri kama ya Adam Sheikh, kwa kuwa huna maalumati na taaluma ya uimbaji usijue kuimba, ikabaki kuwa na sauti nzuri tu.
Unaweza kuwa na sauti nzuri usiweze kuwa msomaji wa tajwidi. Kuwa na sauti nzuri haikufanyi kujua fani ya tajwidi. Hizi ni fani zote lazima usomeshwe na ufundishwe. Lakini wako wanaojua kimauhib, kivipaji, wako wanaojua hivyo. Mmoja Adam Shekhe huyo hapo hakujifunza sana, kiasi fulani tu, lakini Mungu
Kampa
mimi nimejifunza lakini si sana.
Allah.
Mtu wangu wa mwanzo kunipa microphone kughani alikuwa Ustadh Shabani Haruna wa Bagamoyo na Marem Sharifu, ilikuwa Vingunguti. Lakini baada ya pale nikaa najifunza funza kwa walimu zangu hao kina Mam Shabani na watu, kwa kusikia sikia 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 hivyo. Lakini nikaja nikakaa na Ustadh Said Hussein nikajua zaidi. Nikakaa na Mwalimu Bakari Mzinga, na nimepita kwa walimu wengi mimi katika jambo hili. Sio kama nilikurupuka tu nikawa hivi watu wananiita profesa. Nimepita kwa watu wenye kujua wengi sana. Sikukurupuka tu. Haya. Kwa hiyo sauti ni nini? Sauti kama gari. Kuwa na sauti sio kujua kughani au kuimba, na kuwa na sauti sio kujua kusoma tajwidi. Sauti kama unavyoona gari na matairi, vioo, kila kitu, lakini mashine hakuna.
Allah, hakuna,
Mashine, lakini ukiangalia umbo lake nini?
ni gari haitembei,
Inatembea. Kuna gari inatembea bila mashine.
haiwezekani.
Sasa mashine ndo taaluma. Lile bodi lote la gari ndo sauti yako. Sasa unaweza kuwa na sauti lakini kama huna taaluma haikusaidii kujua tajwidi wala kughani.
Huwezi kufanya kitu. Allah.
Na kama utafanya basi kuna vitu utafanya kwa kuiga correct, kwa kupatia correct. Na kuna vitu, lakini lazima ujue kuna vitu vingi utakuwa una miss kwa kutoka. Ndio kwani Masudi alikuwa msomaji hapa miaka ya nyuma. Alikuwa namba 1 hapa katika utoto wake, kaondoka kaenda England toka mwaka 98 au 99. Karudi hapa mwaka 2025. Karudi kachukua nafasi ile ile, bado hakuna anayemweza. Sasa nafanya kitaaluma. Sifanyi kwa kukurupuka. Na mtu ambaye hana taaluma watizame, wanakwenda wanavuma kwa muda mfupi sana, mwaka mmoja miwili, kisha wanapotea. Palikuwa na wasomaji wengi hapa wanavuma sana. Mapakistani wapi wapi wapi. Si tupo hapa mjini. Hadhara tunazo, wako wapi sasa? Wamepotea kwa sababu hawana taaluma. Au utakuta wanaweza wakasoma 5, 6, 7. Wasomaji wakubwa wazuri, si kama wajui kusoma, wasomaji wazuri na mimi nawakubali, lakini viko vitu wanamisi katika maalumati ya kimakamati ya usomaji. Kuna vitu hawana. Baada ya kusoma wasomaji wa 5, 6, lakini akija Masudi tu atakuwa namba 1. Sasa anasoma kitaaluma, sikurupuki na washinda kutokana na mipango ya kusoma. Akija Masudi akighani yeye watu wote kwa nini yeye namba 1? Si kwa maana najua sana. Nafanya yale mambo nafanya yale mambo kitaaluma.
Kwa taaluma.
Ndio maana tuko hapa studio Aywa TV kuzungumzia vitu hivi, na hivi vitu lazima tujifunze. Bila kujifunza hivi vitu hatuwezi kujua.
Hauwezi.
Kwa hiyo gari lile ni bodi, ni sauti, mashine ndiyo taaluma. Na ili ujue, kubali ujinga kwa muda mfupi, miezi 5, 6, mwaka, lakini baada ya pale kwa Adam Sheikh akishakufundisha jambo lile utakufa nalo.
Allah.
Hilo swali la kuongezea kwa huyu bwana. Kwa hiyo usomaji na uimbaji, kuwa na sauti nzuri sio kujua na unaweza umeuliza tofauti ya uimbaji na usomaji, ni vitu havifanani. Na ndio maana utawakuta wengine wasomaji wa tajwidi lakini kuimba, lakini utawakuta wengine waimbaji kusoma tajwidi mara chache sana kumkuta mtu kama Masudi uimbaji anajua na kwa sababu kote nilijifunza, sikujifunza sehemu moja.
Hawajui. Hawajui. Kusoma hawajui.
Sijui unafahamu. Na kawaida ya vipaji Mungu anampa mtu sehemu moja, ampi zote. Kwa mfano Mustafa Ismail alikuwa qari'ul awwal fi Masr, lakini alikuwa msomaji tu, uimbaji.
Alikuwa
Lakini Taha al-Fashion alikuwa muimbaji namba 1. Lakini tajwidi anasoma lakini haku hit sana. Sheikh Yahya alisoma na kina Sheikh Hamis bin Khalfani Unguja, anajua sarfa, balagha, maani, nahwi, nini nini, ulumi zote, mustalahul hadithi, sijui fiqh, sijui mirathi, lakini nguvu yake ilikuwa katika usomaji wa tajwidi. Sio wazee wetu kuna Ustadh Al-Hadi walikuwa na maalumati mengi katika ulumi hizi, wazee wetu kuna Ustadh Adam, lakini walibezi zaidi katika, Mungu aliwapa zaidi katika usomaji. Si unanielewa? Kwa hiyo unaweza kuwa msomaji, unaweza kuwa mwimbaji, lakini kumkuta mtu ana kote kote ni mambo ya Mungu tu, lakini si kawaida.
Lile watu
Na swali lako umeuliza la pili, siri ya kuwa nimepata dua.
dua kwa mabwana wakubwa, siri yake ni
Mimi siri yake mimi nilipokuwa mdogo Baba zangu akipenda kutembea na mimi, Ustadhi Adam na Ustadhi Alhadi. Ustadhi Alhadi alikuwa ananichukua Iringa, ananichukua Morogoro, ananichukua Mombasa, ananichukua Lamu, ananichukua sehemu tofauti tofauti nikienda naye. Kwa sababu hii na mpaka nje ya nchi tukienda Kenya wapi, na Ustadhi Alhadi Umar.
Katika nchi yetu hii.
Mimi sikuwa mtoto wa Ustadhi Adam, mimi nilikuwa mtoto wa watu wote wawili hao.
Allah.
Kama alivyokuwa brother Walidi alikuwa mtoto wa watu wawili, hakuwa mtoto wa mtu mmoja. Alikuwa kipenzi cha Ustadhi Adam. Si ulimsikia alipokufa Ustadhi Adam, sasa yeye kafiwa zaidi, alilia sana. Mashati yake, vitabu vyake akinunua Ustadhi Adam. Kwa hiyo na mimi nilikuwa mtoto wa Ustadhi Alhadi. Wazee wetu walipendana kiwango hicho. Kwa hiyo Ustadhi Alhadi ni mtu ana mchango mkubwa katika kunitangaza katika kusoma kwangu. Na nimesoma kwake Sukuma pale.
Nilisikia bakhti
Mimi nimesoma pale na kina Haji Manara, nimesoma nao na vijana wa Abbasia, Kongo Kadiria, Sharif Abdurrahmani, pale kwa Mwalimu Mzinga walikuwa wanakuja pale. Tumesoma pale kwa ustadhi. Na baraka ya kupata madua au wazee wangu walipokuwa wakinichukua wakitembea na mimi, walikuwa hawaendi kwa mtu mkubwa wa aina yoyote bila kuambia muombe dua.
Allah
Hata kama ulisikia hapo nje tukiongea, nikialikwa na mtoto wa Sheikh Muhammad Bakari, Ustadh Muhammad Bakari wa Tanga, akinialika hauli ya mzee tarehe 18 kesho kutwa.
Hamid bin
Hiyo Ijumaa baada hii inakuja Jumanne.
Jumanne.
Nilikuwa nikisema wazee wetu walikuwa wakipendana. Mimi nilimjua Ustadh Muhammad Bakari kwamba naye ni msomaji kwa baba yangu pale alisoma. Na nilikuwa nikifuatana na baba yangu Ustadh Alhadi kwa Sheikh Muhammad bin Ayub, yeye ndo wa mwanzo kunipeleka kwa Sheikh sema huyu anaweza kusoma Tamta. Nikiwa mdogo sana nikasoma Sura al-Fath pale. Ustadh Alhadi ndo alinipeleka kwa Sheikh Muhammad. Akakataa kwanza Sheikh Muhammad, alisema huyu mdogo, uwanja mkubwa. Akaingia Ustadh Muhammad Bakari. Akasema mimi nachukua dhamana, namjua mtoto atafanya vizuri. Na nikasoma pale. Hiyo shughuli Sheikh ilikuwa mwaka, nafikiri mwaka 91 au 92 kama sikosei, au mwaka 90.
Kwa mwaka gani ustadh? Allah.
Sikumbuki. Kwa sababu wakati ule brother Walidi na Sheikh Muhammad Idi na kina Sheikh Konsel hawa bado wanasoma.
Bado kwa madrasa.
Na mimi mdogo zaidi yao.
Allah.
Lakini nilikuwa nikienda pale nikichukuliwa Tanga pale. Na nilianza kusoma uwanja ule. Na wakati ule alikuwa hai Sheikh Qasim Juma alikuwepo. Sheikh Mufti Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed, Sheikh Muhammad Al-Buhri, miamba hiyo mimi niliona walikuwepo. Alikuwa mgeni rasmi Rais wa Zanzibar Sheikh Salmin Amur, yule alikuwa Rais Salmin Amur. Na nilimsikia Sheikh Qasim akisema huyu kasoma mbele ya Sheikh Muhammad Ayub, na akantilia dua Sheikh Muhammad bin Ayub mwenyewe, sio kwa na Ustadh Muhammad Bakari na Said Hussein Hashim, hao walinitilia mimi fatha na kuniombea, na Sheikh Abdullah Ayub.
Allah. Allah.
Mimi nimeona na wameniombea Mungu nikiwa na baba yangu Ustadh Alhadi Umar. Na katika mashekhe ambao nimepata dua zao ni mashekhe wengi, Said Adnani, Said Hussein Badawi, Sharif Khitami, Said Ali Badawi, Sharifuddini, katika Sheikh Ali Swabu, au katika miamba Sheikh Abdullah Kadara Kenya kule, Sharif Mansabu, Ustadh Muhammad Sharif Saidi, ndugu yake Said Ahmad Muhammad Sharif Saidi, Said Ahmad bin Sharif Saidi al-Bidh, Muhammad Khitami, Sharif Khitami mwenyewe, Sharif Karama, Mzee Mwenye, si wamalizi wengi wameniombea Mungu, Said Umar Abdallah mwenye baraka, Sheikh Fatawi, Sheikh Amir Tajo, Sheikh Ahmad Ashani.
Allah. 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 Mashaallah.
Nikikutajia siwezi kumaliza mabwana wengi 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 mimi ambao dua zao nimezipata. Maka kule nimekwenda kwa Said Muhammad Ali al-Maliki, niko na kishki huyu, tukapata dua vile vile. Said Omar bin Hafidh wa Yaman Tarim, Said Habib Jufri, na wengi, Sharif Sagaf, wengi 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 ndani ya nchi Ulaya na nchi za Kiarabu nipata dua za mabwana wakubwa wengi, kwa sababu hao wengi wakinipeleka wazee wangu na wakisema kuambia muombeni dua huyu awe mtu, na nimepata dua zao alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na sina ujanja wala sina elimu ya kuamini na elimu ya kuwashinda wenzangu wote kwamba mimi nafikiri nakwenda kwa baraka zao.
Allah.
Sina elimu ya kuwashinda watu, sio kwa baraka zao tu ndio mimi nakwenda.
Basi Sheikh Adam, tunakuomba kidogo kwa sababu wewe ni mpenzi wa Alfanan Sheikh Muhammad, Sheikh Muhammad yule ambaye mimi siwajui wajui, wanawake bado mwanafunzi. Kuna bingwa mmoja kule Masri ni fanani mkubwa na wewe unapenda kumtumia sana. Embu ungetuletea kidogo tukapata khawasi zake kupitia wewe inshallah. Mimi jina simjui, sijui wewe nadhani ushamjua.
Waimba kumsifu Mtume kwa sababu hii TV ya Mtume.
من تذاكر جيراني بذي سلامي ما زدت دمعا جرى من مقلة بدمي.
Allahumma salli alayhi sallallahu alayhi.
آمين تذاكر جيراني بذي السلام ما زدت دمعا جرى من مقلة بدمي. أم هبت ريح من تلقاء كاظمة،
Sallallahu alayhi, sallallahu alayhi.
أم هبت ريح من تلقاء كاظمة،
Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah.
أم هبت ريح من تلقاء كاظمة، أم هبت ريح من تلقاء كاظمة، وأومض البرق في الظلماء من عظمي، بدا السعد علينا والهنا من كل جانب، وشربنا من صفانا
Allah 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 Allah.
بك من أحلى المشارب، قد شربنا من صفانا بك من أحلى المشارب، وله الشكر على ما قد حبنا من مواهب، وله الشكر على ما قد حبانا من مواهب، فلرب الحمد حمدا قل أن يحصيه حاسب، قل أن يحصيه حاسب، وله الشكر على ما قد حبانا من مواهب، من مواهب.
Ni mimi mtangazaji wako Omar bin Ali kutoka Aywa TV. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Aywa TV. Ni mimi, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa fi marati al-ukhra inshallah.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.